There's a video ina circulate kwa social media leo hii. A man of God anatolewa ma offerings, then anaanza kumwaga ma offerings. Na wase wamekula moto sana kwa sababu ya hiyo act. Mpaka wase wengine wakaanza kudiss kanisa wakisemaga hizi makanisa manze ni za ufala. Many men of God wanaanzaga poa sana na God. Na najua wase wanajiulizaga manze, how comes mse alianzaga poa sana na God? A man of God alikuwa full of the Holy Spirit. Then ikafika place huyu mse akaanza kuchoma rada. There's a video kwa social media ina circulate leo hii. Place pasi anatolewa mado, pasi fulani sitaki kumtaja hapa. Nyinyi najua mnajua, nyinyi ni wajanja mnashindaga social media mtaicheki. Now listen. Anatolewa mado, then anaanza kuzimwaga kwa pulpit akiulizaga hizi ni nini sasa mmenitolea. Now listen. Then wase kwa comment zone wanauliza ati mbona asi kwa hizi churches manzi hawatokagi kwa hii church, unaweza amkaje Sunday uende kwa hii church surely? But let me tell you something. Many Christians hawakuwagi rada when the glory waga ina depart from a man of God. Hawakuwagi rada. Ukisoma 1 Samuel 16 hapo kido 17 inasemanga ati and the Holy Spirit, the Spirit of the Lord departed from Saul and a distressing spirit came upon him. Many Christians leo hii hawaelewi, many of the men of God out there, the Spirit of the Lord is not upon them. There's a passage kwa John 15, Christ anasemaga, abide in me and you shall bear much fruit. So many Christians hawakuwagi rada na the men of God, the Holy Spirit ikidepart from them. Since umse alikuwaga mighty kwa hizo masiku fulani fulani, alikuwa anaitaga macrusade zinajaa, anaponya wasee, ana preach fiti. This men of God inafikaga place hawaendelei kuabide in Christ, then wanaanza another distressing spirit ina come upon them. That's why unacheki wakimwaga pesa kwa pulpit, unapata, kwa sababu that is not the Holy Spirit. The Holy Spirit alidepart way back. Huyu msee hajakuwa akiwalk na God. The fruits of the Holy Spirit, they are very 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 important for a Christian kuangalia kwa a man of God. Disciples walikujaga waka ask Christ, wakamuuliza ni aje, tutajuaje these false prophets? Christ akawaambia, you shall know them by their fruits. What fruits? Galatians 5. Love, peace, joy. If a man of God hana hizi fruits of the Holy Spirit, then the glory ilisha depart from him long ago kama Saul. Sasa ana operate with a distressing spirit. So usishangae kwa nini hao watu wako bado kwa hizo churches. Ni kwa sababu they cannot tell. They themselves hawawalk na God. They cannot tell that something is wrong. Na the men of God na Christians huko nje, let me tell you something. The hardest thing inakuwaga kuabide in Christ. Satan himself knows if you abide in Christ, mambo yake itaenda fiti. You shall bear much fruit. You shall have patience, love, peace, joy. Satan doesn't want you ku abide in Christ. Atafanya everything, atafanya ukuwe busy day in day out, usiwahi find time ya kukaa na God ureason. Na angalia, test yourself, uangalie kupata that time ya kukaa chini with God as speaking to your subconscious ni almost to none. Why? The world is becoming busy. That's why these men of God wengi wao hawapatagi time na Christ. Wanakuwaga kwa ministry, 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 wanasahau kukuwa na God. Na the other Christians wanakuwaga busy kwa makazi zao, wanasahau that time with the Holy Spirit. Hiyo ndio waga ina bring a difference in their lives. So kama uko huko nje, abide in Christ, tafuta. It is upon you every other day kutafuta hiyo time na Christ, ukae ili God aweze kuspeak in your subconscious, ili uweze kuwalk in cleanness na righteousness. Unapata, so that you can bear much fruit.